Bali ni alikuwa na jina anaitwa Mr. Too au Too Proud, na baadaye sasa anamuita Sugu. Wakati huo wale wakina Konki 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 Master walikuwa bado. Tumpigie makofi Joseph Mbilinyi.
What's up, what's up? Yeah, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, mwakilishi wa UNDP, Katibu wa Bunge, waheshimiwa wabunge wote, mwakilishi wa KUB, Mheshimiwa Selasini na mbunge wa Rombo, itifaki imezingatiwa. Nayo najisikia heshima kupata nafasi ya kuperform mbele ya elite group la nchi hii. Najua hili ni kundi ambalo katika watu milioni 55 sisi tuko takriban 300 na tumo ndani. Kwa hiyo kupewa nafasi katika shughuli nzito kama hii kuperform kwa kweli ni kitu cha heshima sana, na nashukuru. Na naamini Mheshimiwa Spika, siku moja unaweza ukaniruhusu ni perform ndani ya floor kabisa mle ndani katika kutambua mziki. Huu wimbo unaitwa Chini ya 18. Niliutunga takriban miaka 20 iliyopita nikiwa Yankee wakati huo. Na nia ilikuwa ni kujaribu kuangalia upande wa pili wa dada zetu ambao wamepotea kidogo, wakawa wameingia katika biashara ya kujiuza. Sasa mimi nikafanya research, badala ya kulaumu nikafanya research kwamba nini kinawapeleka mpaka wanafika huko. Matokeo ya research, kwa sababu mimi sio msomi, sikuyapeleka UD, nikaweka kwenye mziki na ndio nikatunga huu wimbo ambao ulihit sana wakati huo. DJ twende kidogo. Aha. Yeah. Aha. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Ana miaka chini ya 18, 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 ana miaka chini ya 18. Kila nikitazama macho anatazama chini, hawezi kunitazama usoni, ana huzuni moyoni, hana tena furaha maishani. Sitamwita kwa jina, nitamwita binti fulani. Ana miaka chini ya 18, kesha olewa na kuachika mara 8, hana mbele wala nyuma, kila anakokwenda watu wanamtazama kama sinema. Hataweza kurudi kwa baba na mama, anaishi maisha mabaya, hawamwiti tena kwa jina, wanamwita malaya, na hana tena ndoto za kutaka kwenda Ulaya. Mchana mkikutana atakuita kaka, na usiku mkikutana tena atakutaka. Sina hakika ameshataka ngapi, mwenye chevini yupi na ataua wangapi? Ana miaka chini ya 18, mwaka jana tu alitoa mimba 8. Ana miaka chini ya 18, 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 ana miaka chini ya 18. Alizaliwa ndani ya bongo, mara tu alipovunja ungo, wanaume walimfuata kwa maneno ya uongo, wakapata walichotaka. Sasa ameshachoka, wanamcheka, wamtaki tena. Sasa ana miaka kama 17, ana watoto wawili, wote hawana baba, na maisha anayoishi ni ya upweke, yuko peke yake kama kata anazaliwa na mama yake. Kila anakokwenda anakutana na tatizo lile lile, maisha ni yale yale, kama yuko kule kule. Hata watu anawakuta kama wale wale, wengine wanamnajisi, kila wakimnajisi anakwenda polisi, na polisi wanamjibu hawana jinsi, na wanamwita malaya. Sasa hata minisketi zinampwaya, hali mbaya, mambo magumu, hakumbuki tena perfume, na mara nyingi amejaribu kunywa sumu. Sister, sister asikii hata ninapomwita, yamemkuta yaliyomkuta. Ana miaka chini ya 18, kesha poteza umbo lake namba 8, hata chesi sio saa 6 tena, hana cha kulinga tena, hata rafiki zake wanamwona hana maana tena. Ana miaka chini ya 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka mikono juu 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka Ya 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka chini ya 18. Nakuita sister, sitakuita tena jina baya, sitakuita tena malaya. Wanakuita majina mabaya mitaani. Vipi dada zao nyumbani? Vipi wake zao nyumbani? Mama wadogo nyumbani? Mashangazi nyumbani? Mashosti nyumbani? Ana miaka chini ya 18, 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 ana miaka chini ya 18. Asanteni sana, asanteni sana kwa fursa ya kuperform mbele ya elites. Ila kesho kutwa Jumamosi, kwa mara kwanza ndani ya Dodoma kama baada ya miaka 5 nitapiga show pale Club 7.
More, once more, once.
Karibuni sana kwa waheshimiwa mtakaopata nafasi ili mjichanganye na wananchi pale.